Shikamo Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nakuombea Mungu akupe afya njema, lakini zaidi akupe hekima zaidi. Rais wangu, naomba nikuambie kitu kimoja. Sitaki nikufundishe siasa, japokuwa mimi ni political intelligent. Kuna hali ya sintofahamu ndani ya CCM na nje ya CCM, lakini nataka niongee ndani ya CCM. Nataka nikukumbushe matukio fulani machache. Kwanza nikuulize swali. Hivi unamuelewa Humphrey Polepole? Polepole ni spika tu, anayeongea sio yeye. Ndio maana wanaojitokeza kumjibu Polepole wanajikuta wanashindwa kujibu hoja za Polepole. Kuna kitu Polepole anaelekea kushinda, kuondoa upendo na mahaba ya wapiga kura kwako. Kwa hiyo watu wanapambana naye kimwili, lakini wanashindwa kupambana na hoja zake. Hapo ndo kuna changamoto. Sasa nitakukumbusha matukio fulani. Unakumbuka kwenye maziko ya Waziri Mkuu mstaafu David Cleopas Msuya, Jakaya Kikwete kwenye salamu alisema nini? Na kukumbusha, alisema hivi: Msuya ndiye alikuwa waziri mkuu ambaye baada ya kustaafu hakuwahi kuitisha press conference kukosoa serikali. Unajua ilikuwa ni salamu kwenda kwa nani? Ilikuwa inaenda kwa Joseph Warioba na Joseph Butiku. Maana yake ni nini? Salamu ilikuwa inaenda kanda ya Ziwa. Hawa wazee ndio washauri wa wapiga kura kanda ya Ziwa na wana timu kubwa. Chukua hilo la kwanza. La pili, unakumbuka kwenye idara aliyekuwa mshauri, aliyekuwa kwenye dawati la siasa, ukamchukua ukampeleka huko Kisarawe, alikuwa anatoka wapi? Kanda ya Ziwa. Polepole unajua anatoka wapi? Kanda ya Ziwa. Luhaga Mpina usimchukulie poa. Asa kinachofanyika iko hivi, kama umesoma takwimu za sensa ya 2022, wapiga kura zaidi ya 64% watatoka kanda ya Ziwa. Hizi kura ni muhimu sana. Umejengewa uadui unaoonekana kati ya mtu fulani anayelima mananasi na kanda ya Ziwa. Hii kisiasa ni hatari. Naomba ukae tena upya, rais wangu, na mshauri wako wa masuala ya siasa. Kanae, najua atakuelewa tu. Kuna dhana inajengwa na imeshajengeka kwamba kuna hiyo kanda hiyo watakuwa na maamuzi yao dhidi ya kanda zingine. Hii si afya kwenye siasa.
Inatakiwa tuungane wote, yaani mtu wa kanda ya Ziwa, mtu anayetoka kusini, mtu anayetoka pwani, mtu anayetoka kwenye kijiji hicho cha ndani wanalima sijui nini matikiti maji hapo na nini sijui nini hapo, wote tukutetee kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Naomba uchukue haya maneno mamangu, na yeyote anayesoma hapa, if you like this post, okay, gonga like, gawanya na watu. Thank you mama. Logos.